Haleluya. Hebu tusimame, tusimame, mshangilie Bwana. Inua mkono wako, sema Yesu asante. Waliosimama mbele yangu, sema nawarusha madhabahuni, hawatanigusa tena, hawatagusa watoto wangu tena, hawatagusa biashara yangu tena. Kama Mungu wangu ishivyo, watesi wangu waliosimama mbele yangu, kasirika, sema nawarudisha nyuma, warudi nyuma, waachie kazi yangu, waachie kibali changu, waachie heshima yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, wanaosimama mbele yangu, wanaoona wivu kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya watoto wangu, sema kuanzia sasa hawatawaona tena, hawatawaona tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema enyi mizimu sikia, hamtaniona tena, hamtaona kazi yangu tena, hata biashara yangu, hata mifugo yangu, hata watoto wangu hamtaiona tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema yamkini ndugu zangu au watu wa karibu na mimi wamechimba shimo kwa ajili yangu, au kisima kisichokuwa na maji. Sema kama Mungu wangu aishivyo, kama Yusufu alishinda, sema hata mimi nitashinda, nitatoka huko kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua Yesu, wako wengi wanaonipenda, wako wengi wanaona wivu kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, hata kwa ajili ya ndoa yangu. Sema baada ya muda hawatasimama tena, hawatasimama tena. Wao walinitupa kwenye shimo, wakajua amemaliza kazi, kumbe Mungu amekusudia mema. Sema naenda kupandishwa renki mahali nilikokuwa, sema hawataniona tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nilikuwa na tafakari kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari kuanzia mstari wa 3 ukitoka unaenda wa 6, ukitoka wa 20. Lakini wa 20 ndio una pointi ambao ndugu zake Yusufu waliamua kumtupa kwenye kisima. Haleluya. Lakini nilipokuwa nikitafakari kwa nini wamtupe kwenye kisima, ukija pale kwenye mlango 37 mstari wa 3, Biblia inasema Yakobo alimpenda Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzeeni. Haleluya. Na ukijaribu kuangalia wengi kitinda mimba wanapendwa na kadhalika, lakini inawezekana ikawa ni vibaya au ni vizuri.
Amen.
Ni vibaya kwa mama kupendelea mtoto mmoja mpaka ndugu zake wakajua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda wa sita utaenda na wa sita. Biblia inasema alipowaambia ndugu zake, nimeona mti ukiniinamia mimi. Biblia inasema hii nyingine inasema kwamba ndugu zake walikasirika sana. Nyingine inasema ndugu zake wakamuhusudu. Haleluya.
Amen.
Sema kama Mungu aishivyo, hakuna atakayesimama mbele yangu.
Kama Mungu aishi, hakuna atakayesimama mbele yako.
Anzia mstari wa 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 3.
Naam.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake, Akamfanyia kanzu ndefu. Mstari wa 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
6.
Mstari wa 6. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Mstari wa 7. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na
Haleluya, rekebisha pale, sio mganga wangu, mganda.
tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Twende 19.
Mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Mstari wa 20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Endelea.
Mstari wa 21. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Mstari wa 22. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao.
Tosha, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Kuna kitu nilikuwa nakiangalia pale, nikawa najifunza chini ya jua hili. Haleluya. Yeye ni ndoto tu, maanake Mungu alikuwa anamjua Yusufu kuanzia mwanzo. Kitendo cha Biblia nasema kwamba kwanza Yusufu nani baba yake Yakobo alimpenda sana, na ikaanza kuonyesha ni jinsi gani wameanza kumchukia, lakini Mungu akaweka kitu cha ajabu ndani yake. Lakini pamoja na hayo walimchukia, lakini hakujua kana kwamba ndugu zake wamefanyaje, wamemchukia. Kwenye mstari ule wa 6, sema Yesu Kristo, niko mbele zako Yesu. Sema hata ndugu zangu wainuke, hata wachawi wainuke, hata waganga wainuke. Sema hawataniona tena, hawataniona tena, kwa sababu yuko anayenilinda, aliyeweka ikarama ndani yangu, aliyeweka kibali ndani yangu. Sema atawachanganya sana, atawavuruga sana, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukijaribu kuangalia vita au visa, kwa nini auawe? Sema kanzu. Ni kakanzu tu kadogo kadogo tu basi, ndio alishonwa na baba yake basi, wala sio chakula wala kuchinjwa mbuzi wala sio biashara wala sio pesa, ni kanzu tu babake alimvalisha, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa wapi? Wa uzeeni. Lakini Biblia inasema, kwa Biblia nyingine ya Katoliki inasema kwamba ndugu zake wakamuhusudu. Sema kama Mungu aishivyo, wale wote wanaoona wivu kwa ajili yangu, kwa ajili ya biashara yangu, hata kwa ajili ya mifugo yangu, sema wabaki hapa madhabahuni, wabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ukienda ule mstari wa 20, Biblia inasema kwamba au 19, ndugu zake walipomuona tu wakasema yule bwana ndoto anakuja mahali hapa na tumuue. Haleluya. Lakini ukiendelea pale chini utaona kwenye 20, baada ya kumtupa kwenye birika, Biblia inasema walikaa wakala na kunywa. Niliweza kujua kana kwamba anayekutenda kwa siri wakati mwingine hufurahi. Haleluya. Yaani mtu anajua kabisa kwamba nimekusafiria kwenda kwa mganga na kadhalika, nimekutenda hila, yeye nimekudhulumu wewe au watoto wako. Yeye anasema biashara yako imefanyaje? Imeisha. Sema kama Mungu aishivyo. Sema naenda kusonga mbele. Sema ewe ndugu yangu sikia, Yamkini mahali ninakopitia liko kusudi la Mungu, hamtaniweza. Mahali mnapoenda kunitupa, sema malaika wako pale pale, nitaenda hatua nyingine, nitaenda kuheshimika, nitaenda kupata kibali kwa jina la Yesu Kristo. Sema mishale yote inayorushwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema naifuta, naifuta. Sema nimesimama mahali hapa, waliosimama kwenye biashara yangu, shuleni kwa watoto wangu, kazini kwa watoto wangu, mishale yote iliyotumwa, sema naikamata, sema nairudisha nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Sema nairudisha 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako, naendelea kutubu Yesu, na ninaenda kuomba rehema mwenyewe kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili hata majirani waliosimama mbele yangu, wakanishika wakanitupa kwenye shimo, au biashara yangu, au fahamu wangu. Sema baada ya dakika moja tu, sema nitatoka huko na watoto wangu na heshima yangu na kibali changu kwa jina la Yesu Kristo. Sema sintabakia pale pale, sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe dakika moja tu. Haijalishi ni biashara yako, ukienda huuzi na kadhalika, yamkini wako waliochimba shimo wakasema hakuna kutoka tena, lakini kama Mungu aishivyo unaenda kutoka. Malaika wanaenda kukutoa katika jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, anza. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Mwambie Yesu, waliofurahi kwa ajili yangu, waliofurahi kwa ajili ya watoto wangu, waliofurahi kwa ajili ya kibali changu, baada ya muda wataniona tena katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na kwamba ndugu zake walimuuza kwa wapita njia, lakini najua Bwana yuko aliyenitenda hila, hata simama mbele yangu tena. Yuko aliyetenda watoto hila, hata simama tena katika jina la Yesu Kristo. Aliyesimama kazini kwa mama huyu anaenda kuheshimika sasa, maana wale wote waliomkamata kwa siri ili wamrudishe nyuma hawatamuona tena katika jina la Yesu Kristo. Naenda kwenye kazi ya mama huyu hapa, kwenye biashara yake, nasema kwenye biashara yake, haijalishi ni nani amesimama pale, hata kama amemtupa kwenye shimo akasema basi, lakini atuma malaika waende wamchukue mahali aliko, warudishe kibali chake, watoto wake, pesa zake na madaftari yote. Nasema madaftari yote yaliyochukuliwa, nasema kwa jina la Yesu Kristo, chochote kilichochukuliwa cha mama huyu aliyekanyaga mahali hapa, yatosha Yesu. Yeyote aliyesimama kwa ajili ya kazi ya mama huyu hapa, nasema yatosha Yesu. Wamemweka mahali pamoja mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, lakini nasema kama Mungu aishivyo, leo ni siku ya kutoka, leo ni siku ya kutoka, leo ni siku ya kutoka. Na wakamata na watoa, hiyo na wavuta, nasema na wavuta, nasema na wavuta, ni watoe mahali waliko sasa, na watoa kwenye biashara mama huyo, nakamata mguu, nasema.
Navuta hiyo, achia haraka, achia haraka heshima yake, achia kibali chake, achia kazi yake, achia madaftari ya watoto wake. Nasema achia kwa jina la Yesu Kristo, achia haraka hiyo ndoa. Nasema achia haraka, waliosimama hawataonekana tena katika jina la Yesu Kristo. Fukia hayo mashimo sasa, umeshatoka, fukia, fukia na miguu yako, fukia hilo shimo alilolichimba kwa ajili yako, fukia hata kama ni refu. Lakini wanasema ya Yusufu alivyotupwa, kisima kilikuwa kina maji. Haraka haraka, fukia hicho kisima haraka, fukia hilo shimo haraka. Walimozika kibali chako, wakazika huko watoto wako. Watoto wanafanya kazi, wanafanya biashara, lakini hawasongi mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, fukia hilo shimo, fukia. Asema fukia haraka, fukia hilo shimo, kibali chako, kazi yako, magonjwa, nasema fukia kwa jina la Yesu Kristo, fukia haraka. Hata kama ni mabibi wamesimama, hata kama ni wachawi wamesimama, hata kama ni ndugu wenye wivu wamesimama kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, nasema fukia. Bwana yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, aliyewashikisha tamaa wakaamua kumuuza. Yuko Rubeni aliyeko hapa, yuko malaika aliyeko mahali hapa anayesema haiwezekani mauti. Inua mkono wako juu, mshangilie Yesu. Sema Yesu asante. Wale wote walioko kwenye biashara yangu au nyumbani kwangu au kwa watoto wangu, sema na wakusanya wote, na waita wote, na waita wote, wale wote wanaosimama kwenye biashara yangu eti wakasema hakuna kuuza, sema leo watabaki hapa. Kasirika, sema njoo, njoo, njoo moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, mshangilie Yesu. Amen. Tukae, endeleeni.
Ongeza kelele kwa Bwana. Naomba ushike sadaka yako. Shika sadaka yako mtu wa Mungu. Nyosha mikono yako juu iliyobeba sadaka. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninakubariki na kukutukuza kwa matendo yako makuu yaliyodhihirika mahali hapa. Utukufu na heshima Bwana ninarudisha kwako, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kupitia sadaka hizi Mfalme, kumbuka watumishi wako waliofika mahali hapa, e Bwana, wakutane na haja ya mioyo yao, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Watenda kazi, ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu tafadhali kwa ajili ya utoaji. Naomba uinuke hapo ulipo, karibu mbele.
Wengi walikuja wamefungwa na giza, uchawi na mateso yamewatesa sana, makafara ya watesi, maagano ya mababu, lakini hapa wakapata nuru ya Yesu. Walilia kwa Mungu kwa machozi mengi, akawajibu kwa neema na rehema. Mlima Moria, madhabahu ya moto, vifungo vimevunjika kwa nguvu ya Roho kupitia mtumishi Mchungaji Gidion.
Mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ugawaji.